Zanzibari katili hivi na hivi, nimempiga za Mzanzibari.
Bwana kaka Isa, pole sana.
Unajua kitu ambacho nilikizungumza ndicho ambacho kimetokea. Fountain Gate leo tumecheza na wachezaji 6 kutoka under 20.
Wachezaji sita.
6 wa under 20. Tumecheza na wachezaji wawili kutoka Zanzibar. Wachezaji watatu kutoka Championship. Kwa hiyo hawa kutufunga goli 4 wamefeli. Kwa hiyo udhaifu wao umeonekana. Hawa walikuwa wazuri 7, 8, lakini kutufunga 4 kwa tabu. Sisi tumepiga mashuti 6 kwenye lango lao. Tumepata kona 2. Si ndio?
Kipindi cha ngapi wamepiga mashuti sita?
Haijalishi kipindi cha ngapi, tumefika kwenye eneo lao.
Labda nikwambie, Simba hii unayoiona, kila timu tutakayocheza nayo lazima wawe na kasoro. Sisi tunamhitaji kila mtu akamilike ili tucheze. Kila timu tunayocheza nayo. Aje ile ya kwanza umesikia, kumbe Tabora alikuwa mzuri kuliko huyu aliyojitamba. Huyu alijitamba alikuwa anajua kikosi chake kinamong'onyoka. Sasa sijui hao hakuyajua. Kwa hiyo ninachokwambia, Simba hii we mwenyewe ulivyoona quality ya wachezaji aliyokuwa yeye anasema sijui Deborah wa kawaida, vitu alivyovifanya ndani ya uwanja huu.
Kwa
Lakini ukimwangalia kabisa Edwin Chazi Barua alivyokuwa anakwenda analitafuta lango lao, lakini Chaza huu alikuwa anaanza, wote wamefanya vitu vikubwa na timu imekaa hapo. Ndio tupo kwenye kifudu hichi kiwanja, sasa tunaita kifudu kwa sababu ni kidogodogo, umeona. Lakini tulichokifanya yeye sasa, kama ana wachezaji hao anategemea nini kwenye ligi?
Kaka Isa, unafikiri kukosekana kwa hao wachezaji ndio imekuwa chanzo?
kama ulitazama vizuri kwenye eneo la VVIP kwa pale juu kulikuwa kuna wachezaji zaidi ya 15 wa Fountain Gate.
Ndio.
Wale wachezaji ambao hawajacheza leo ni wachezaji wa kikosi cha kwanza. Wachezaji ambao wamecheza leo ni wale wachezaji ambao ni vijana, tunakuja kuwakuza wapate experience. Kwa hawa Simba bahati mbaya zaidi kwa upande wao, mechi ya pili wanakuja Babati, unajua. Wanakuja Tanzania tukana wanakuta mziki ushakamilika. Mzaramo. Mzaramo. Tunza maneno gani?
Nakusikiliza. Sio tunza siku zote ngoja nikwambie bwana, sisi tunaocheza nao ni watoto wadogo sana.
Timu yako dhaifu. Timu yako Mzaramo, timu yako dhaifu.
Kwa hiyo sisi tutaendelea kupiga. Huyu aliokaa akasema sijui kiimbwa kiimbwa, leo alikuwa na Shomari Kapombe anaamua kwa Mohamed Hussein, kote anavunja ungo.
Mziki yake vipi lakini? Mbona hajamaliza? Wakapombe hajamaliza mechi.
Kuna kipindi hajamaliza wapi? Si lazima tupishane. Timu yetu sisi ina muunganiko, kila anayoingia matata.
Bwana vipi?
Kwa hiyo lazima tupishane. Alikuwa anaenda kwa Mohamed Hussein moto, akija kwa Shomari Kapombe moto, akienda kule moto, maji ya shingo.
Ngoja Mzaramo tumalize. Timu yako dhaifu sio dhaifu?
Timu yangu sio dhaifu, timu yangu ina ubora wa hali ya juu. Timu yako wewe huwezi kunifikia.
Umeshindwa kutufunga leo, hatujajipata. Yaani ni kama tulikuwa tuna njaa, hatujala.
Kwa hiyo tumedraw mwandishi.
Umetufunga, katufunga timu nne. Nne zile za papara papara.
Nini anaziona ndogo?
Ndio nne za papara papara.
Zile za tengenezeni timu Mzaramo.
Haujaona pasi zinakwenda tulizowakosa haya, tulitakiwa tuwapige hata 18.
Tengeneza timu Mzaramo, tengeneza timu.
Unasikia?
Tulizowakosa. Yote hesabu zake sijui shoot on target. Mimi nimeona Kamara kadaka moja tu na nyepesi, lakini zingine zote zilikuwa za ovyo. Alikuwa kipindi cha kwanza chote anasoma gazeti, hajadaka hata mpira mmoja.
Sasa tulikuwa tunawasoma.
Anayesema kafika golini.
Tulikuwa tunawasoma ubora wao kwa watu hatukuona.
Simba, labda nikwambie ndugu yangu, Simba ukiwa unaongea kwa jeuri tunakuadhibu vibaya.
Nne. Sasa ndio vibaya.
Sasa ndogo wewe, nne ndogo wewe, unataka nikufunge 10 kwenye hichi kifuu.
Nne chache kwa timu yangu ilivyokuwa. 7, 8, kwa timu yangu ilivyokuwa unga.
Sasa ningekuja kwa Mkapa hiyo kwa Mkapa
Kwa timu yangu ilivyokuwa
Isa, hebu tuambie na waambie mashabiki wa Fountain Gate, pengine kwa wachezaji mlionao msimu huu, malengo ni yapi hasa?
nikapiga sema.
Mzaramo. Mzaramo ni kakaangu. Mzaramo atakuja kuwa shabiki wa timu yetu kwa sababu sisi ni miongoni mwa timu ambazo zinakwenda kucheza vizuri zaidi msimu huu. Kwa mtu ambaye ameangalia mpira vizuri, kama hajaangalia kishabiki, akaangalia timu yetu, wale vijana namna ambavyo wamecheza, moyoni mwake akaenda nyumbani atasema Fountain Gate ni timu bora.
Sasa mimi labda nimwambie striker la boli ambalo hakukaa kila wakati linapasia, kila wakati linafunga tu. Alikucheza, alikuwepo.
Sisi sio timu sema changamoto.
Sasa wewe sijui wachezaji wake kaweka wapi?
Nani Mzaramo? Nani?
Wewe wachezaji wako walikuwa juu, kwa nini wamekaa juu?
Wewe mchezaji wako yule ambaye mlikuwa mnamsifia mwenyewe, mbona sijamuona? Yule striker wako unamsifia.
Si ndio namwambia kuna vitu bado havijakamilika, ndio maana hachezi.
Bora
Wewe wa kwako ulioweka juu imekuwaje?
sisi ni sawa tu.
Kwa hiyo ulipokuwa unaongea ulikuwa hujui kwamba wale wamo au hawamo.
Lakini kuna vitu havijakamilika.
Bwana Nkurusu, kama unapanda gari najua nyumbani itakuwa mbali.
Ngoja. Ujumbe
Babati hiyo wapi kwanza? Ngoja nikuombee dua.
hatupo. Sisi watoto wa Dar es Salaam bado tupo. Bado tupo.
Mechi nyingine unacheza wapi?
Na Namungo.
Na Namungo Ruangwa.
Ruangwa.
Ruangwa. Kwa hiyo ndio mnaondoka au kwanza?
Bado tupo mjini.
Basi haya nitakuona na huko ukachezesha hao hao vifaranga vyako. Lakini nakwambia Simba haitaki jeuri. Ukijeuri wanakupiga zile za ujeuri. Asante sana. Goli za Makame umeziona, ambayo uliosema beki Mzanzibari Mkristo kaidi watu wame.
Mkembe Mkristo.
Leo Valentino Mashaka alikuwa anafanya anavyotaka.
Ngoja zungumza neno moja basi Mzaramo, zungumza neno moja.
Anafanya tena na alikuwa anafanya masiala mengi.
Hebu ivua Simba kwanza. Izungumzie Fountain kidogo ulivyoiona.
Timu ya kawaida, timu inacheza naye mpira. Fountain hajacheza mpira. Fountain hajacheza mpira, mpira nimecheza mie mwanzo mpaka mwisho.
Si ulikuta watoto, si nimekuwekea watoto na umepata shida.
Nimecheza mie. Watoto sasa si unasema wewe, mimi nimewaona wote wakubwa na wanaocheza pale wote wakubwa, nimekuja nimekufanya kile nilichokuwa ninataka, nimekuwa basi alhamdulillah, naamini hatotokea mwingine tena akawa na mdomo kama wewe.
Sema pongeza timu. Pongeza timu Mzaramo. Mimi nakusubiri Babati kaka.
Hizo zilipendwa.
Nakusubiri Babati.
Wakati huo unataka kushuka daraja kaka, mdogo wangu, utakuwa unashuka daraja, utanionea huruma, nitakuonea huruma.
Nakusubiri Babati. Bwana Mzaramo. Mzaramo. Bwana.
UBA TV, excellence is our signature.